Anaua tumbo lako, anaua biashara, anaua mawazo. Bibi ananipenda yuko kijijini, unajua kweli anakupenda? Ana vitu anavichukua kutoka kwako, ana vitu anavitumia. Majeshi, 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 majeshi. Sijui kama nazungumza na mtu. Shetani hafanyi kazi ndani ya mtu kwa sababu aonekane. No. Mtoto wa Mwinyi anaishi kama sisi. Sasa hivi ana walinzi wanamlinda. Huyo ni mtoto wa rais wa nchi, sio mtoto wa Mungu. Huyo ni mtoto wa rais. Mtoto wa Mungu atakuwa aishi zaidi ya hapo, zaidi ya hapo, zaidi ya hapo, zaidi ya hapo, zaidi ya hapo. Unaendelea kuwa mtumwa. Utakaa mtumwa mpaka lini, binti yako? Utakaa mtumwa mpaka lini, kaka? Utakuwa mtumwa mpaka lini? Mpaka lini? Kuwa mtumwa wa watu, utalazimika kufanya wanayotaka wao. Ndio maana wanaweza kuambia usije kwenye ibada na usije. Kwa nini? Ni kazi yao. Lakini kwamba ukamwambia Bwana, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa. Imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, heri yule mtu ambaye hakwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa watu wenye mizaha, ila yeye huitafakari neno la Mungu, naye atakuwa kama mti uliopandwa juu ya vilima, atazaa matunda kwa wakati wake. Utazaa matunda kwa wakati wako kama utaanza kutafakari neno la Mungu. Lakini ukitafakari maneno ya mashetani, utaishi kama mashetani wanavyoishi. Utaishi kama Bwana anapotaka uishi, kwa sababu wewe ni mtu wa duniani na hautaki kuhama duniani. Hama duniani ili uyaone mapenzi ya Mungu. Ndio maana amesema hapa kwamba utawalisisha watu baraka zao ambazo Mungu aliwakusudia. Wewe utamlisisha nani baraka kwa jinsi unavyoishi? Utamlisisha nani? Utamlisisha nani? Hizi baraka ni za Bwana, amesema. Wewe ndio utakao unawalisisha vipi Mungu, Bwana wa Mungu? Unawalisisha vipi? Kwa unaona asubuhi unaamka mapema. Wengine ni wavivu mpaka unashangaa. Yaani anaamka saa 2. Analala saa 2, anaamka. Yaani ni mtu akilala amelala. Ana bidii kwenye mambo ya duniani. Ana